Hali ya hewa yanayosababishwa na ukataji miti kiholela. Teknolojia ya kisasa imetajwa kuwa katika nafasi muhimu ya kukabili tatizo hilo kupitia uvumbuzi wa mifumo inayopunguza matumizi ya karatasi katika utoaji huduma. Haya yamebainika kwenye warsha ya uvumbuzi wa kiteknolojia ambayo imeandaliwa katika Chuo Kikuu cha Kaimosi kwenye kaunti ya Vihiga na kuwaleta pamoja wataalam pamoja na wanafunzi chuoni humo wanaozamia ubunifu wa kiteknolojia. Kulingana na Danzel Gitonga ambaye ni mmoja wa wavumbuzi hao, viwango vya ukataji miti vinaweka au vinaweza kupungua kwa kasi iwapo vinaweza kupungua kwa kiasi kikubwa kupitia matumizi ya teknolojia zinazotoa huduma bila kuhitaji uwepo wa karatasi. Profesa Kelvin Omieno ambaye ni mkuu wa kitengo cha mafunzo ya kiteknolojia katika Chuo Kikuu cha Kaimosi amesifia juhudi za vijana nchini kwenye ulingo wa akili unde, yaani AI, huku akiongeza kuwa chuo hicho kinajizatiti kuhakikisha kwamba taifa linaendelea kupiga hatua katika mafunzo bora ya teknolojia.
I think skit, I don't know. All in purpose of fulfilling, making the environment conducive for everybody and reducing global warming as much as possible with alignment with the SDGs. I would suggest that reducing paperwork using technology is one of the ways to go about it, is because with technology now, we no longer need to have a whole list or a whole file of documents and papers which come as a result of cutting down trees, and we know that that's where we get the papers.
We need to learn on how to embrace AI and be able to use it in our work. So for example, like the AI assistant, we know the AI cannot answer everything. So in the AI assistant, we are able to incorporate the human support. So if an issue isn't resolved by the AI, the human support can also take part in answering the questions.
We need to leverage on the potential of the students. The students have the energy, the students are creative. We are instilling creativity, innovativeness, and we want to leverage on their potential to come up with solutions that can solve problems outside there.
Na wakulima katika maeneo kame.